Msemaji wa Samakiba Foundation, lakini ameweka wazi kwamba yeye ni timu Samatta, na kama ilivyozoeleka mtazamaji wa Manara TV, tukio ama mechi hiyo itachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Chamazi majira ya saa 10 jioni.
Nasema unafanya
Vikosi tayari vimeshatangazwa katika peji rasmi ya Samakiba Foundation, na niko na msemaji wa tukio hilo ambaye anajiuliza na yeye vipi kesho anaweza kuwepo ama zile sitomfahamu za kumfungia zitamfanya asiweze kuhudhuria. Wacha tupate machache kutoka kwake.
inabidi na watu wa Tanzania na hela leo watakuwa watoe.
Samakiba Foundation ya awamu hii iko vipi?
Sasa nikaona hapa nikipatikana ya Samatta Tanzania vibaya sana. Sasa nikajua nitawahi. Yaani nimemtumia message pale bwana nakuja au nini. Akaniambia basi nifanye kesho saa 2 na
Ni Samakiba Foundation ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, na kama uliweza tu kupata bahati mtazamaji wa Manara TV kufuatilia matangazo haya siku hii ya leo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wengine wamevuka maji, wengine wamepanda ndege moja kwa moja kuja Tanzania kwa ajili ya burudani.
bwana
Je, wewe ni timu Samatta au ni timu Kiba? Tutajua siku ya kesho katika uwanja wa Chamazi majira ya saa 10 jioni. Viingilio ni rafiki kwa Watanzania wote kuja kuwachangia watoto wenye uhitaji, wenye ulemavu na wanahitaji msaada kutoka kwa sisi ambao tunajiweza kwa namna moja ama namna nyingine. Ndio maana viingilio vimewekwa rafiki kabisa kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Haji Sunday Manara, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Alhamdulillah. Leta habari.
Safi kabisa. Timu Samatta kwa mara nyingine tena. Maandalizi hapo vipi kwa upande wenu?
Maandalizi yako vizuri, ndio najiandaa kwenda kumpokea mwamba Mahrez. Yule Mahrez mtu wa kudagidagi hivi.
Hii exclusive
Ndio hivyo ndio nawaambia hatuna jambo dogo. Sasa Samatta si professional player bwana.
ina maana ndio.
Wadhani kwa nini Samatta ananitumia mimi? Kwa sababu na mimi professional spokesman.
Kwa hiyo tutarajie ni Riyad Mahrez peke yake au wachezaji ni wengi sana kutoka nje?
Wengi sana, lakini nimekutajia mmoja mchezaji ambaye tunamtarajia ndio anatoka Kampala hivi.
Mmekuwa mkimfunga sana Alikiba. Kikosi chake ni dhaifu kwa kiasi gani?
Ali kazi yake kuimba, sio kucheza mpira.
Sio kucheza mpira.
Ali kazi yake kuimba. Kuimba anajua sana, lakini mambo ya mpira aachana na mpira. Unamhusu nini?
Watanzania watarajie kitu gani siku ya kesho kuelekea Samakiba Foundation?
Gari yangu kwanza iko wapi?
Bado hujaiona.
Tunakwenda.
Watanzania watarajie kitu gani aje kuelekea mechi ya kesho?
Tutarajie mechi nzuri, na nimeomba support sana waandishi na nyinyi watu wangu wa Manara TV, ningeomba mfanye full coverage leo na kesho na channel zote, kwa sababu hawa watu wanafanya jambo kubwa kwa jamii. Ali na Mbwana wanafanya jambo kubwa sana, sio jambo dogo hilo wanalofanya. Kwa lazima tuwa support, media itangaze sana, na watu tunategemea sana kufanyika kwa mechi kwa Chamazi kutajaza watu, sababu Chamazi pale ndio mitaa yake Mbwana. Bwana amekulia, ameishi maeneo ya Mbagala, ndio kitongoji chake, yeye ni mfalme kwenye kitongoji kile. Kwa hiyo natarajia watu wengi wa eneo hilo wataenda kumuunga mkono, ndio star wao na ndio star wetu wa nchi na captain wetu. Kwa hiyo tunaenda tukamsupport, tuunge mkono. Jambo la kusaidia watoto wenye njiti hii ni jambo jema sana kwa jamii. Kusema kweli wanafanya jambo kubwa sana. Ndio maana mimi pamoja na ratiba zangu ngumu always huwa na support always, kwa sababu watu wanaorudisha kwa jamii lazima tuwa support, lazima tuwa support, hatuna choice yote, lazima tuwa support. Wanafanya jambo kwa faida ya nchi, sio kwa faida yao.
Kama unavyosema ni jambo la nchi na ni jambo la kijamii kwa ujumla, na kwa tunavyoongea tumesikia kwamba ni takriban milioni 190 zimeshachangishwa mpaka hivi sasa. Ni nguvu ya wananchi, jambo linaendelea kuwagusa au kuna kitu gani kingine?
Yes, nguvu wananchi wamechangia sana safari hii, wamejitokeza makampuni mbalimbali ambayo tunawashukuru sana, wametusupport, watu binafsi. Kwa hiyo ni jambo jema sana wanalolifanya kusema kweli, na nguvu hii kubwa ya wananchi inaonyesha kwamba wameguswa, watu wameguswa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na nadhani sasa kuna haja ya watu wengine wenye ushawishi, wenye umaarufu kufanya matukio kama haya. Nimeona wengi wakifanya, na tunaandaa mechi katika muda mfupi ujao. Team Diamond na Team Manap, Team Bugatti tutacheza mechi.
Ndio.
Nadhani tunasubiri subiri hapa wakati ule tutakuwa na mechi kali sana.
Mambo yakae sawa. Ndio.
Itakuwa Team Bugatti na Team Diamond.
Haji, la kumalizia, msimu umemalizika kwa upande wa Young Africans. Nabi Tayari ameshaaga rasmi. Unatarajia kuiona Young Africans ya aina gani kuelekea msimu ujao?
Kwanza Nabi, unategemea kwamba angekaa hapa mpaka lini?
Lakini Watanzania na wananchi hawajaridhika, wanaona bado wanamhitaji sana.
Nani anakuambia hajaridhika? Nani? Mimi na hakuna hata mtu mmoja hajaridhika nako. Ngoja nikwambie, kocha, mchezaji, kiongozi, mwanachama, mshabiki, yani huwezi, kwa sababu kuna siku pia utakufa, hata kama utakaa milele, lakini kuna siku si utakufa.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka ni kitu cha hiari kwa mchezaji, yani ni kitu cha wajibu kwa mchezaji na kocha. Hatutarajii kwamba Yanga itakuwa na wachezaji wale wale. Hivi unajua Yanga walikuwa na mchezaji anaitwa Pipino. Unamjua Pipino? Si aliondoka.
Ndio.
Kuna mchezaji Omari Hussein, si aliondoka. Kuna mchezaji si Makumbi Juma. Makocha washapita Yanga, no wajua mimi kwa hesabu wapungui 50.
Umefurahishwa sana na Inonga kutetema siku ya jana.
Kila mtu mwananchi nchi bwana.
Kwa kila mtu ni mwananchi.
Wengine ni ubishi wetu, na kuna wakati unasaliti amri, kuna wakati bange unafanya, lakini nchi nzima ukizaliwa Mtanzania kwanza unakuwa mwananchi. Sasa pale inategemea bange gani unatumia, ndo una cross kidogo, unalewa pombe gani una cross kidogo, umesaliti wazee una cross kidogo, lakini wote sisi kawaida tukizaliwa tu ni wananchi wa Young Africans. Kwa hiyo
La mwisho, back to back inaendelea msimu ujao.
mpaka 2030 mimi siliahidi makombe 10. Ndio kwanza na sita na ngapi? Manne mawili, bado mengine manne yanakuja.
Bado mwingine. Asante sana.
Haya.
Yes, mtazamaji.